Mimi roho yangu Mbowe ni nyepesi siku zote, na ndio kitu kinanifanya na kwenda bila uoga. Kwa hiyo walionitukana, watakaoendelea kunitukana, mimi nawatangazia msamaha mapema, sio kwa sababu namuogopa yoyote, lakini kwa sababu nawaheshimu wanaonipenda na wanaonichukia, na nawaona wote tunawahitaji katika safari yetu ya pamoja kuijenga Chadema bora kwa ajili ya faida ya nchi yetu. Kwa hiyo msiogope wale mnaonunga mkono, mkajaribu kufanya malipizo ya kauli kalikali kwa sababu mnaona mwenyekiti wenu ama rafiki yenu ametukanwa, amedhalilishwa, Hapana. Ninyi silaha yenu kubwa, kama alivyosema Yesu wakati anafundisha wanafunzi, nini? Ni mkapendane. Kwa hiyo badala ya kutukanana na wenzenu ambao mnawaona ni mahasimu kwenye uchaguzi huu, wapendeni, watangazieni msamaha. Amen. Hilo ndo nalaliomba. Tunataka tutoke kwenye uchaguzi huu, sio tumeongeza magep. Tusiwape maadui faida. Tuna uwezo wa kushinda, yawezekana, au wenzetu wanaweza kuwa na uwezo wa kushinda, yumkini, yawezekana. Lakini pamoja na yote, Chadema yetu ni ya muhimu na ya msingi kuliko kundi lolote linaloweza kuibuka kidedea katika uchaguzi huu. Kwa hiyo ni ushamba tu, ni ushamba labda pengine. Nakumbuka mwaka 2019 uchaguzi ule, Mzee Sumaye naye alikuja kwenye kinyang'anyiro, mzee wangu, rafiki yangu Frederick Sumaye. Nikatoa kauli moja ambayo nilizungumza kawaida tu, wala sikuwa na nia mbaya. Nikasema jamani, tunaweza tukaonja sumu kuangalia ukali wake, ikawa ndio biashara imetoka moja kwa moja. Sasa safari hii sitaki kutumia maneno hayo. Safari hii nawatangazia upendo. Nawatangazia nini? Kama nilivyosema, tuna kazi kubwa kwenda mbele. Huu uchaguzi ni mwezi mmoja tu. Baada ya mwezi uchaguzi haupo tena. Tunaangalia the next 10 years, tunakwenda wapi, the future of this country. Sasa mimi leo haikuwa siku yangu ya hotuba. Leo nimeongea tu ile chombeza chombeza. Msamaha, yani kwanza nimeanza kutanguliza msamaha. Sawa jamani? Wanachadema wangapi mnakubaliana kwamba tusamehe wote wale ambao wanatumia taarifa za uongo na upotoshaji? Nyosheni mikono juu wanachadema. Nyosheni wote mikono juu na kamera zione, dunia ione kwamba sisi tunatangaza msamaha. Hatutangazi vita na yoyote. Sawa sawa jamani? Hatutangazi nini? Hatutangazi vita na yoyote, hatutangazi chuki na yoyote, hatutangazi uoga kwa yeyote. Tuna uwezo mkubwa, lakini tunatafuta kitu ambacho kitarudisha kundi la Chadema pamoja, tukafanye kazi ya kujenga chama hiki. Lakini hao wenzetu tunawatangazia msamaha, nao watambue kuna mwisho wa msamaha, kwamba msamaha hautakuwa milele, msamaha utatolewa. Tukiendelea kusema uongo tutafikisha na mahali ambako sipo, ambako naomba tusifike. Sisi wote ni wanachadema, sisi ni familia. Kwa hiyo tuwape nafasi nyingine. Na nakanya sana ninyi timu ambayo mtajiita ni timu ambayo inamtetea mwenyekiti Mbowe ama inatetea mtu mwingine yeyote, msiingize lugha za matusi kwa wenzetu, kwa wanachama wenzetu. Wale ni askari wenzetu, ni wapiganaji wenzetu. Hata kama tuna tofauti za kimitazamo ya kiuchaguzi, kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, msinipeleke hivyo. Msinipeleke. Mimi roho yangu Mbowe ni nyepesi siku zote, na ndio kitu kinanifanya na kwenda bila uoga. Kwa hiyo walionitukana, watakaoendelea kunitukana, mimi nawatangazia msamaha mapema, sio kwa sababu namuogopa yoyote, lakini kwa sababu nawaheshimu wanaonipenda na wanaonichukia, na nawaona wote tunawahitaji katika safari yetu ya pamoja kuijenga Chadema bora kwa ajili ya faida ya nchi yetu. Kwa hiyo msiogope wale mnaonunga mkono, mkajaribu kufanya malipizo ya kauli kalikali kwa sababu mnaona mwenyekiti wenu ama rafiki yenu ametukanwa, amedhalilishwa, Hapana. Ninyi silaha yenu kubwa, kama alivyosema Yesu wakati anafundisha wanafunzi, nini? Ni mkapendane. Kwa hiyo badala ya kutukanana na wenzenu ambao mnawaona ni mahasimu kwenye uchaguzi huu, Wapendeni, watangazieni msamaha. Amen. Hilo ndo nalaliomba. Tunataka tutoke kwenye uchaguzi huu, sio tumeongeza magep. Tusiwape maadui faida. Tuna uwezo wa kushinda, yawezekana. Au wenzetu wanaweza kuwa na uwezo wa kushinda, yumkini, yawezekana. Lakini pamoja na yote, Chadema yetu ni ya muhimu na ya msingi kuliko kundi lolote linaloweza kuibuka kidedea katika uchaguzi huu. Kwa hiyo ni ushamba tu, ni ushamba labda pengine. Nakumbuka mwaka 2019 uchaguzi ule, Mzee Sumaye naye alikuja kwenye kinyang'anyiro, mzee wangu rafiki yangu Frederick Sumaye. Nikatoa kauli moja ambayo nilizungumza kawaida tu, wala sikuwa na nia mbaya. Nikasema jamani, tunaweza tukaonja sumu kuangalia ukali wake, ikawa ndio biashara imetoka moja kwa moja. Sasa safari hii sitaki kutumia maneno hayo. Safari hii nawatangazia upendo. Nawatangazia nini? Kama nilivyosema, tuna kazi kubwa kwenda mbele. Huu uchaguzi ni mwezi mmoja tu. Baada ya mwezi uchaguzi haupo tena. Tunaangalia the next 10 years, tunakwenda wapi, the future of this country. Sasa mimi leo haikuwa siku yangu ya hotuba. Leo nimeongea tu ile chombeza chombeza. Msamaha, yani kwanza nimeanza kutanguliza msamaha. Sawa jamani? Wanachadema wangapi mnakubaliana kwamba tusamehe wote wale ambao wanatumia taarifa za uongo na upotoshaji? Nyosheni mikono juu wanachadema. Nyosheni wote mikono juu nazi. Kamera zione, dunia ione kwamba sisi tunatangaza msamaha. Hatutangazi vita na yoyote. Sawa sawa jamani? Hatutangazi nini? Hatutangazi vita na yoyote, hatutangazi chuki na yoyote, hatutangazi woga kwa yoyote. Tuna uwezo mkubwa, lakini tunatafuta kitu ambacho kitarudisha kundi la Chadema pamoja, tukafanye kazi ya kujenga chama hiki. Lakini hao wenzetu tunawatangazia msamaha, nao watambue kuna mwisho wa msamaha, kwamba msamaha hautakuwa milele, msamaha utatolewa. Tukiendelea kusema uongo tutafikisha na mahali ambako sipo, ambako naomba tusifike. Sisi wote ni wanachadema, sisi ni familia. Kwa hiyo tuwape nafasi nyingine. Na nakanya sana ninyi timu ambayo mtajiita ni timu ambayo inamtetea mwenyekiti Mbowe ama inatetea mtu mwingine yeyote, msiingize lugha za matusi kwa wenzetu, kwa wanachama wenzetu. Wale ni askari wenzetu, ni wapiganaji wenzetu. Hata kama tuna tofauti za kimitazamo ya kiuchaguzi, kuna maisha baada ya uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, msinipeleke hivyo. Msinipeleke.